Will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that.
Mwami Yesu no mulina wanje so. Oh, Mwami Yesu no mulina wanje. Oh, Mwami Yesu no mulina wanje so. Oh, Mwami Yesu no mulina wanje. Hey, Mwami Yesu no mulina wanje so. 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 Twende sisi wote. Omwami Yesu no mulina wanje. Ai, Mwami Yesu no mulina wanje so. Ah, Mwami Yesu no mulina wanje so. Hey, Mwami Yesu no mulina wanje so. Hey, Mwami Yesu no mulina wanje so. Ndalila korera mutsimbi Yesu yangola. Ola shivala shasuba Yesu yandola. Ola balina bandega Yesu yandola. Ola shivala shasuba Yesu yandola. Ndalila korera mutsimbi Yesu yangola. Ndalila korera mutsimbi Yesu yangola. Ola shivala shasuba Yesu yandola. Ola balina bandega Yesu yangola. Mwami Yesu no mulina wanje. Makofi kwa Yesu. Mabeka kwa Yesu, mabeka, mabeka, mabeka. Shangwe vigelegele kwa Yesu, Pastor Simeo. Urula muwe Yesu wanje yambolola. Oh, Yesu yambonia malwale kosi. Oh, shibala shasuba Yesu yandola. Oh, balina bandega Yesu yangosia. Oh, Yesu yasinga, Yesu yangasia wewe. Oh, Yesu yasinga, Yesu yangasia. Hai Yesu
Seeing a very good moves here. Asante sana, wasichana wanakaa warembo sana. Wasichana wetu wanametameta. Very nice, very nice. Photographers, it is time to in. Thank you very much, thank you very much. All right. Twende nalo. Twende nalo kabisa. All right. Aha. Look at the turn. Na wenye wanatana. Very nice. Napenda hiyo kabisa. Kama bado unakula unaachwa na mambo mazuri hapa. Tuharakishe, tuharakishe mikono. All right. Aha. I wonder. All right. The red carpet is all yours. Thank you very much.
Unajaribu kushangilia, shangilia, mpige vigelegele. Unakula na unafurahia.
Very nice. Look at those moves. Very nice. Ah. Warembo wetu wanapendeza. Asante sana. Wanapendeza sana.
Becky ni mtoto mzuri wa heshima, na tunataka hiyo heshima endelee hata mahali ambapo unaenda. Heshimu wazazi wa huko vile wametuheshimu, na tunatakia baraka za Mwenyezi Mungu, amani na uishi ukijua maisha sio mazuri kila siku. Ikiwa mabaya, ikiwa mazuri, tunashukuru Mungu na muishi kwa amani. Asante.
Sisi huku na wajua uzuri wa different cultures, the beauty of it ni kwamba tunajifunza mengi sana. Naamini mmejifunza jambo moja na hata sisi nasi tumejifunza. For example, niliambiwa ati hii sherehe ni hata kulingana na nyinyi harusi imeisha, lakini kulingana na sisi tunatarajia mwezi wa August tufanye nini? Harusi. So hapo ndio maneno yote hii iko. Kama ni kuongea iko siku hiyo, si ndio? Kulingana na sisi na kulingana na sisi kama Wakristo pia, si ndio? Tumeelewana pale? Kwa hivyo hata usipopata nafasi saa hii utapata nafasi yako ya kuongea siku hiyo inakuja. Kwa hivyo kumalizia tu nitasema watu wakapo wengi, nitasema hivi. Huyu mzee akiongea, mimi siwezi ongea kabla yeye ameongea. Huyu ndio anafuata mama. Huyu mzee ndio anafuata mama yangu, mimi nikiwa mkubwa. Huyu msichana ameongea akiwa namba 2, Doris mama ya Becky akiwa namba 4. Sasa huyu akiwa hapa akiongea, mimi siwezi ongea. Langu ni hivi, tunawatakia hawa watoto wetu baraka. Ni hiyo tu. Majina yangu naitwa Elias Sikulu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini hata kwa siasa tukiingia huko pia tunaongeanga kidogo.
Asante sana Chomba.
Watu wetu, wageni wetu kutoka Marakwet ama Elgeyo Marakwet, namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mjukuu wangu nakusalimu sana. Hii siku ilikuwa ni siku yako, ni ya furaha. Kwa hiyo mimi nataka niambie tu jambo moja, ukienda uende ukae salama kwa Marakwet. Na nyinyi mchukue mpokee vizuri, msimpokee halafu mfike huko mfanye kama ngoma. Nafikiri mmenisikia. Mpende vile walipendana na waishi vizuri. Kwa hivyo mimi ndio babu yake. Kwa majina naitwa Jack Kibaba.
Hao watu wote. Unajua siku hizi ukifanya kazi mahali, fanya tu kazi vizuri, kaa na watu vizuri. Mimi nimewahi kuwa mwalimu Baringo, nikatoka huko nikakuwa principal Elgeyo Marakwet, MHK Girls now, si ndio? Nikaenda Simoto, si ndio? Same sublocation, eh? Ingine ni Tumeyo, ingine ni Kamosoro. Si unaona ninajua hata majina, si ndio? Mnipigie makofi. Hey. So I know these people, na nafurahi sana kwamba mtoto wangu ana hii vitu yenu inanisumbua, nitaacha yote. Mtoto wangu anaenda mahali ambapo ninajua na kwa watu ambao wanajua. Huyu mwalimu tumefanya naye kazi, tunajuana vizuri sana. Nimeona kuna wengine wazazi wangu, huyu mzee hapo nyuma walikuwa wazazi wangu. So.
Tumefika kukaa pamoja. Labda mke wangu atawasalimia kifupi, kisha niseme moja mbili.
Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Haleluya. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Kwa majina naitwa Mrs. Doris Nyongesa, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya vile ameandaa siku ya leo, na asanteni sana wageni wetu kutoka Keiyo. Tunashukuru Mungu ya kwamba mmekuja, na tunajua ya kwamba kwa sababu mmekuja katika njia ya heshima, sisi tunashukuru, tunaona dalili nzuri ya kwamba mtoto wetu wakati atafika akuje huko wakati ambao Mungu ameandaa, tunajua ya kwamba kutakuwa na heshima na Mungu atawabariki. Kwa kila mtu ambaye yuko mahali hapa, ninashukuru sana, asante kutoa nafasi yenu kwa ajili ya siku ya leo. Na ninashukuru Mungu kwa mrembo wangu Rebecca. Ninashukuru Mungu sana, umetuheshimu na umeheshimu Mungu, umetuandalia siku kubwa sana ambayo hatukujua itaweza kuja. Tunashukuru kwa upendo wa Mungu kufanya siku ya leo kuwa jinsi ilivyo. Asante sana na Mungu awabariki.
Na mimi nitasema tu kwa kifupi kwa ajili ya Becky kwamba jinsi ambavyo umemtumainia Mungu na ukafika pale uliko, kwa ushuhuda wa watu hawa wote, endeleeni kumtumainia Mungu katika hatua ambayo iko mbele yako. Namwambia Emmanuel ambaye nimekutana naye, asante jamii ya kina Emmanuel kwamba mmekuja kudhihirisha kwamba he is not a lone ranger, kwamba anatoka kati ya jamii, na nimefurahi kuwaona. Na leo iwe ndio mwanzo ya koo zetu mbili, jinsi ambavyo tumekutana leo, tumepatanishwa na hawa wawili, kwamba ushirika huu utaendelea. Ninajua kwamba hali ni mbaya, lakini lazima tupate nafasi ya kusikia Mungu ana jambo kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa siku ya leo. Nimalizie tu kwa kushukuru wale marafiki wote ambao wamekuja pamoja nasi kushiriki siku hii. Majirani wangu wote, asante sana kwa kufika, maana mmefanya siku ikafaulu. Jamaa zangu, tunatoka kwa jamii, unajua ni Wabukusu, lakini sisi ni Bayemba.
Baye mabali ano Bechwele wote wako hapa. Tunashukuru wamepiga safari wakakuja. Baba yangu hayuko, mama ndio mmemuona. Mzee baada ya kuchwele hakukuwa anasikia vizuri, lakini ndugu yake nafikiri amefahamishwa kwa niaba ya jamii yetu. Kwa hivyo sisi ni wengi pamoja na marafiki. Mimi nimehamia huku 98 na watu wa hapa wakatupokea vizuri, tunakaa vizuri kabisa. Na washukuru marafiki wametoka Nairobi, kuna kundi imetoka Deliverance Church. Naona mmoja hapo, wengine sijui wako wapi. Nimepata msichana wa Keiyo wamekuwa hapa, tumekuja naye, amekuwa upande wetu. Ako hapa, ako huko nyuma, nasikia ameingia timu yetu, ameandaa chakula. Kuna vikundi ambavyo tunashirikiana navyo akina Westlight. Just wave my good friends wako pande hizi zingine. Kuna Hebrews, vikundi kama Hebrews, kuna jamaa zangu wako hapa. Kuna jamaa na mtu wa muhimu sana ambayo leo nimefurahi kwamba yuko pamoja nasi, jamii ambayo walisimamia harusi yetu tukifanya harusi 1990, 1993. Unajua miaka imeenda, lazima nikumbushwe. Waliotusimamia harusi Mrs. Otieno Esther, just stand and wave. Amesafiri kutoka Kisumu, anaitwa Esther Nyambura Otieno. Tumefurahi sana kwamba amekuja kushuhudia wajukuu wakipiga hatua kama hiyo hiyo. Mrs. Matasi, thank you so much for coming and family. Kwa hivyo wote ambao wamefika nashukuru. Nafikiri nitaachia hapo ili tupate nafasi ya kusikia neno la Mungu.
Hawa mbeleni wetu ni mandugu, ndugu yetu, nikiwa mimi, nikiwa mojawapo mimi. Basi habari. Haya, so. Haya, huyu ni sandet yetu, yaani brother in law, yeye na wakanisa wengine. Iko mwingine. Wapi yule mwingine yule Jeptoru? Sio kuja hapa. Sasa nawakilisha. Siku ile tuko kwa nini sherehe ya harusi tutakuwa na wengi. Sasa ndio hao wanawakilisha. Atokeni. Ndio. Bas. Hawa ni our sons. Our sons hawa. Na wanawakilisha baba yao. Haya, toka. Haya. Sasa hawa ni wachomba. Wachomba ya huyo kijana. Basi. Haya. Haya, watu wako kwetu. Oh, haya, unaona kandele. Wapi watu wako kwetu? Watu wa village wapi? Village yetu. Neighbor, eh? Wasimame tu huko. Oh, hawa ni neighbor yetu. Wanawakilisha. Jirani, neighbor. So, anaitwa nani huyo mlamwa yangu? Huyo mlamwa yangu hii. Sasa karibu. Karibu ni kwetu. Tunapokea kwa mrembo mzuri. Sasa karibuni. Karibu. Asante.
Mwambie Yesu no mulina wanje soko. Mwambie Yesu no mulina wanje so. Mwambie Yesu no mulina wanje so. Yesu no mulina wanje.
Sioni wa mama hapa, sioni wazee hapa.
Wale wa uniform wote mnaweza simama, wageni wenye mmesimama, ili tuone, ona kabisa. Mpigie makofi, mshangilie, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asante, asante sana. Wakahuyaita kahuyira, asante. Asante, asante, asante.
Sioni wa mama hapa, sioni wazee hapa. Basi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Weka pati, twende, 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 twende.
Kama sema amen. Sitahubiri leo, si kwa sababu sina ujumbe, niko na ujumbe inaweza chukua masaa mawili. Nilikuwa nimepanga 2 hours. But nimeangalia nafasi yenye hawa wazee wapendwa wa rafiki kutoka Marakwet wametembea, sijui walitoka saa 10 ama saa 11, na inatakikana warudi huko tena. Na mimi ni mzazi na pia ni mtoto, naangalia kuna wale wa umri inatakana wafike huko watulie. Amen. Kwa sababu ya hiyo nimekatiza na nitafupisha, sababu malengo ya siku ya leo juu ya mtoto wetu Becky yametimilika. Sababu niliambiwa na Brother Nyongesa yalikuwa ni mambo matatu, mawili yameshafaulu. Si hiyo tunafurahi? Na kama kuna mtu hapa amekasirika, tunasema hiyo roho iriswe katika jina la Yesu. Asante kwa yote umetenda. Stretch your hands this side before you bless her. I want the father or the mother, whoever one of them will bless them. You are allowed to hold their hands. This is a good moment. You are allowed to hold in the name of Jesus. Declare any blessing, favors, whatever you want, declare over her life in the name of Jesus. Glory to God, glory to God, glory to God. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Rekabasa karabayanda. Asante Bwana. Neema yako. Hallelujah. Glory, glory, glory. Yes, in the name of Jesus.
Thank you in the name of Jesus. We give you praise, we give you honor. We thank you for Becky this day. We call her blessed because she's called of your name. You have promised in your word that them that call upon you, you will not disappoint. Therefore, we call her blessed. As she steps forth, O Lord, in the institution of marriage, Lord, that you are preparing her for it, that she will be a solution where there's a problem. She will be a light where there will be darkness. That where there's discouragement, she'll bring encouragement. She'll bring joy. Lord, we declare favor before you, that you will favor her, oh my Father, before her enemies. You will open doors, oh God, that she will be blessed and be called blessed of the Lord. We thank you, O Lord, even the family she will join, that she will be a part of that. And Lord, we give you praise that you will go before her and witness before her. We thank you. In Jesus' name we pray.
Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunabariki huyu binti kulingana na baraka za baba na mama, ambayo huu ndio uwanja na mchanga ambao umemlea. Wamenena baraka za kiafya, za kimwili, za kiroho na za kiakili. Zote tunaweka agreement ya kwamba msichana huyu abarikiwe. Jehova Kristo ameanza safari, ako katika mwelekeo ambayo shetani hapendi, lakini baraka hizi zinaenda mbele na kuharibu mipango zote za shetani katika jina la Yesu. Baba, tunaomba akuwe na afya, tunaomba awe na mali, wanamtuma na tunamtuma na mali, awe mwanamke vile jina lake lilivyo, mrembo na kwa kuheshimika katika hiyo nchi, wacha aheshimike huko, alete mambo makubwa yale ambayo hayakuwezekana, aingie na neema ya kuwezekana. Tunasema ni asante watu wote na jamii yote ambao hawaneni kwa kipaza sauti hiki, wanakubaliana nami kwa kumbariki, na tunambariki katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Somebody sema amen. Amen, amen. Asante Becky, hiyo ndio ilikuwa kitu kikubwa. Msaidie, msaidie huyu Salimu na hivyo hivyo tu. Asante. Mungu akubariki. Angalia, Mungu akubariki, atangulie mbele yako. Amen. Saa hii kuna mtu atakuja, wengine utakutana nao baada ya saa hii na mwezi wa 8 waanze kukutisha, wengine wasema ndoa ni ngumu. Oh, waambie hiyo ni yako. Kama yake ni ngumu asikuletee. Hii yako tumeomba Mungu aende mbele yako. Sawa sawa. Amen. Kila mtu ako na neema yake katika ndoa. Mungu akuhifadhi katika jina la Yesu. Amen. Somebody sema amen. Situbariki huyu kijana yetu alafu tumalize. Sababu hatuwezi bariki huyu na tuache. Itakuwa ni mbaya sana. Na hao wote ni watoto wetu. We bless them. Najua wataombewa. Emmanuel, wewe unapendeza Bwana. Sijui nikusalamiane change. Ah, asante, asante. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Asante, asante. Wow, Father, we bless you, we bless you. Amen. Wazee walitu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunaombea kijana huyu Emmanuel ambaye ametuheshimu na akakanyaga katika mchanga huu. Ona Baba, alikuheshimu wewe, ndio sababu tumesema jina lako litukuzwe katika sherehe hii. Na kwa sababu amekuheshimu, tunaomba umuheshimu kwa kumpatia afya, kumpatia mali, kumpatia fedha, hata zenye anahitaji kwa wakati wa harusi. Tunaomba Jehova Kristo ukamuhifadhi na kumpatia. Wanapotoka hapa, wanapotembea mipango zote mpaka mwezi wa 8, tunaomba ukuwe pamoja nao, uwaongoze. Roho zote ambazo haziambatani na neno la Mungu tunazishusha katika jina la Yesu. Mila na tamaduni ambazo hazitakutukuza wewe katika ndoa yao tunazishusha katika jina la Yesu. Wacha Yesu ukatukuke na ukainuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu, na ukuwe pamoja na Emmanuel katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen, amen. Emmanuel, Mungu akubariki. Huyo Beki akikuja mwezi wa 8 mkuwe na mali mali mingi mingi mingi. Naomba tuketi niseme jambo moja, ushauri. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Somebody sema amen. Ai, come on, sema amen. Hapa tutatoka, hapa mtatoka, msijali hii mvua iko lakini mnaenda.
Kwa wazazi na ndugu na marafiki na mashemeji tulio hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hujengwa na watu. Amen. Ambia mtu umekaa karibu na yeye, sisi ndio tutajenga Becky na Emmanuel, hatutabomoa. Na ukiona mtu haongei umtingize kidogo. Kama unamwangalia kwa uso. Unajua kuna watu wanakujanga mkutano kama hii na agenda tofauti. Wamenuna tu, wanasema wanafunga mkutano. Tunafungua kinywa chako katika jina la Yesu. Geukia mtu mmoja mmoja, hii inamalizia. Geukia mtu mwambie hawa watoto ni sisi tutawajenga. Kuna mtu amekataa kuongea? Haya, rudia tena. Geukia mwingine mwambie hawa watoto ni sisi tutawajenga. Unajua shetani ni roho, sawa? Shetani ni roho na Mungu ni roho. Mungu kuingia ndani ya watu, alafu tunaona Mungu ndani ya watu. That's why tunasema huyu mtu ako na Mungu, na tunaona Mungu ambaye hatuoni na macho yetu. So wanadamu walio na Mungu ndio wanafanya tunajua Mungu ambaye hayuko kwa matendo mazuri. Okay? That's why Mungu aliambia Ibrahimu, kwa sababu niko ndani yako na umejitolea kunibeba, yeyote atakaye kubariki hata kuja mbinguni ni mbariki, wewe utambariki kwa sababu uko na Mungu. Sawa sawa. Lakini yeyote atakulaani, nimeachilia kila kitu ndani yako. Akikulaani analaaniwa, akikubariki anabarikiwa. Somebody sema amen. Kwa hivyo Mungu ako ndani ya watu kwa sababu Mungu ni roho. Wangapi wako na Mungu hapa? Inua mkono kama uko. Na usipoinua unajua tunajua. Sababu ukikosa Mungu kuna mtu mwingine huko na yeye, na sitaki uende. Wangapi wako na Mungu mahali hapa? Halo, angalia na angalia, hebu angalia jirani yako. Weka tu, mbona mnaweka hapa hivi? Weka tu juu. Wangapi wako na Mungu hapa? Ninyi wote nimeona mko na Mungu. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Alafu huyo mwingine sitaki kusema, sawa? Huyo mwingine ambaye ni Ibilisi, pia yeye ni roho, anatafutanga mahali Mungu hajaingia na yeye anaingia. Na matendo yake tunayajua. Matendo yake namba 1 ni kukosanisha. Biblia inasema matendo ya mtu aliyebeba shetani hauhitaji kufunga na kufungua ndio ujue, unajua kwa ulimi yake. Chenye alisema jana sio chenye anasema leo. Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo. Chenye alisema jana ndio atasema nini? Chenye amesema leo ndio atasema nini? Kwa hivyo Becky, utajua watu kulingana na mwenye amebeba na Emmanuel, kulingana na ukiona mtu neno alisema jana liko tofauti na lenye amesema leo, halifanani. Anakwambia leo niliona Emmanuel kwa supermarket na karibu. Mkikutana wawili anasema si kusema mimi nilikuwa namaanisha tu kitu fulani. Huyo unajua amebeba nani? Amebeba nani? Kwa sababu shetani ndio ugeuka. Jambo moja ninaacha kwa majirani, kwa shemeji, kwa ndugu, kwa dada, hata katika Kristo. Praise be to God. Tujenge hawa. Tukuje na neno la kujenga. Neno tulisema jana hatakuwa sawa sawa. Neno tulisema jana ibaki hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Ambia mtu kuanzia leo neno lako likue lile lile jana, lile lile leo na lile lile kesho. Hebu mkumbushe hiyo ninapomaliza. Mwambie usibadilike. Usibadilike. Si tumesema leo tumewabariki. Mtu asitoke hapa aanze kuleta vitina kwa Becky. Ama mwingine apige simu kwa Emmanuel aanze kusema neno. Si maneno yetu ni jana, leo na pia kesho tutafanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaagiri pamoja na mimi sema kuanzia leo nabeba Mungu sitabadilika. Unaona kuna mtu ameshuka, kuna mtu ameogopa sasa. Kuna mtu amesema siongei sababu after hii atatoka hapo. Inua mkono.
Sema kuanzia leo sitabadilika. Vile nimesema nitawabariki, ni hivyo imebaki. Tunakubaliana hivyo? Nasema tunakubaliana hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mighty and everlasting Father, Lord, we want to thank you this evening for your love. Thank you for this day. Thank you for what you've done in our eyes, and we've seen it's marvelous. Lord, as we partake of this cake, let it be a seal to this marriage. Thank you because you are good. In Jesus' name we pray. Amen. Wimbo, muna dance, si ndio? Yes. Hello? Hello? Jitingize, hii ni party. Jitingize.
Uro e uro uro e
Wazee nione sasa.
uro. Tieni kosiche artenyi, aiye kisiche artenyi, artet nekatai arwenyi, kole kisiche artenyi, artet nekatai arwenyi, kolele nuro chepkelele, uro chepting'ende keine, kolele nuro kenda koi, uro chepting'ende keine, oiye tekeinet kokoina, oiye ting'en erengu, oiye serengu kong'elyep, oiye uro e uro, uro uro e, ae uro uro, uro uro e, ae uro uro. Ngotko kikase ate tiendo leye kotko cham arwenyi, ako tiondo kotam ne lagokyok, tos makase? Ngotko kikase ate tiendo leye kotko cham arwenyi, ako tiondo kotam ne lagokyok, tos makase? Uro e uro, uro e uro, uro e uro, uro e uro. Ngot kongen sigiriet kiptayandanyin akoteito kongen chito neboe kokinam ne chito simanai kiptayandanyin. Ngot kongen sigiriet kiptayandanyin ako seset kongen chito neboe kokibo ne chito.
Naona wanajipanga kabisa.
Tafadhali leta tu tulete pamoja. Leteni zawadi kwa ujumla. Kama uko na zawadi tafadhali leta tu kwa ujumla, marafiki wote. Marafiki wa Becky, please. Leteni zawadi kwa ujumla haraka. Tumalizie malizie pamoja. Marafiki wote wote wote. Marafiki tafadhali. Hakutakuwa na kipindi kingine. Yaani inamaanisha kama sio Mungu hauwezi. Asante. Asante, asante. Tumefika kilele pale. Asante. Asante. Asante, tumeweza fika pale. Tumefika kilele. Asante sana. Yaani huo wimbo unamaanisha ya kwamba ndumbu ni ile yenyewe hii ati no. Sasa isiende ikakonda. Hiyo ndio inaitwa indumbu hii ya pili yenyewe. Vijana masikwembe hiyo mzuri hiyo. Indumbu. Yaani ako na afya nzuri, yani inamaanisha hivyo. Amekula ako na afya nzuri na akuwe na afya nzuri, aendelee kuwa na afya nzuri. Hiyo ndio kumaanisha indumbu ya homera. Yaani ako na afya. Umesikia hiyo Emmanuel? Hao wameamua kuja tu live hiyo tu.
Haleluya. Asante. Mwana wa mbele inamaanisha mtoto wa mbele ni wa kufurahia, kwamba mtoto wa mbele ni wa kufurahia. Asante sana, nadhani tumemaliza pale. Asante, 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 asante.
Nataka niseme hivi na nashukuru sana mchungaji, umenichenga sana, kwa sababu wakati tunarembeshwa ama wakati tunapata msichana katika mji huu ninapatanga ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwakaribishe sisi pia, wakati mtakuja mahali pale, mkuje vile mko vile mchungaji amesema, na pale sisi tuko na viazi. Umeona mko na miwa huku pale, mkuje na pickup utapata viazi. Barikiwe sana. Asante.
Kwa yote umetenda.